What's up? What's up? What's up, good people? Welcome.
Nimesema
Cut, cut, cut.
wewe ongea.
Ongea, atafanya cutting baadaye.
Ambia
So what's up, guys? Welcome to another episode of Here For You podcast. And today, of course, we'll be here for the girls. Girls Talk Too. Yes. With me, I have very beautiful ladies. Nataka waji introduce. Yeah. Tunaanza na dada mwenzangu.
My names are Caroline Siko. Yeah.
But ako kwa podcast.
Shalom, brethren. My name is Claire Adrian. Yes.
So guys, today we'll talk about self-growth.
Kibet was just chilling.
Self-growth, self-awareness, Carl. Body shaming and all stuff. And the question of the day. Ushai experience body shaming? How did you maneuver? Ama anyone around you mwenye ali experience maybe body shaming? Hata ni kitu tuna experience day in day out. Leo, kesho, jana, juzi.
Yeah. Ushai.
Mm.
Ushai? Damn it. Then lucky bastard.
I know.
Like hata umepost nini alafu ukapata comment umeiva lakini tumeshiba.
Yeah.
Hiyo ni body shaming ama inakuanga nini?
I tend to think, yeah.
Negative comments. Like people are so idle.
Mm-hmm.
Mtu ameamua tu kukaa kwa comment section yako with all nini.
Mm.
Do you feel like ina lower someone's self esteem?
Nah, ma hatred.
Ndio maana wase wana end up kwa vitu kama maybe BBLs and stuff.
Mm-hmm. I tend to think kama una emotional intelligence, uta shift your drive ufanye kitu kaa hiyo.
Like na.
Fanya the BBLs and all that stuff. But kama uko na ile self love, unajua emotional intelligence inakuja na self love. So utakuwa na ile point unataka like we hakuna kitu unaweza niambia. I love my tummy.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
I love my nyashless self. So you can't take it out hivyo.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah, plus like inaitwa, kuna kitu inaitwa self acceptance.
Of course, yeah.
Ukijiaccept huwezi fanya vitu like kama hizo BBL, like you can't go for them if you accept yourself. Yeah.
Do you feel like msee anafanya for validation ama anafanya because okay, I love myself, I don't want to look like this and that, na nataka nikuwe na ass. So do you feel like nafanya ndio wase waone niko na matako ama nafanya ndio I feel good, like nikuwe na, yeah.
Mm.
Me, I think 90% of the people wanafanya kusiku. Ni kama ni gig. Najijaza ndio nipate gig. Kweli kina Vera Sidika wanafanya gym, for example.
Yeah.
Sasa hao wako gig. Yani kama nilikuwa naona post ya Gram juzi. Sijui hiyo jina inaitwa nani, nimesahau jina. Si ameenda kufanyiwa lift ya boobs kwa sababu ati amenyonya na watoto wawili two
Yeah. Yeah, for 2 years.
Yeah.
Yeah.
consecutive years, something of the sort. So if you like, mi niko best, see you do you. Plus I think kufanya exercise iko more
More of, yeah.
better than doing the BBLs and all stuff. So utazeeka and then mwili ikianza kuenda hivi.
Ikienda wapi? Ikianza ku shrink shrink.
Na nimekam kurealize most of the girls, we don't love ourselves. Unapata msee TikTok amepost this, the trend right now ni do, be honest with me, do I look good? Na unataka watu wa comments to
Comment.
Yeah. Inakaa cringy.
Yeah, like mbona unataka, okay, first things first ni ukishajipenda, like utahitaji any comments from people out there. So nakuwa hivyo.
Yeah, na kuna huyu, I don't know niseme woman mama, like alikuwa amepostiwa though, alikuwa amejipost TikTok. Then watu wakaanza kumwambia kuhusu like alikuwa na face, kuna venye face yake ilikuwa, then watu wanasema ati mbona unajipost na venye unakaa. Then akajiambia hiyo kitu nilikuwa nisha experience kitambo, so sahii nishaji accept, so hadi nikijipost mi siwezi sikia hiyo negative comment, tunaona tu positive.
The lady with the big nose, sorry to say that, juu ni ukweli.
Yeah.
Na sahii ndo like amepata magigs, amekuwa ma brand
Yeah.
Ambassadors, yeah.
ambassadors, yeah.
Ambassadorship.
So I guess aliji accept, so you don't mind what people watasema, but at some point mtu akiwa na low self esteem,
Me, I can say like, maybe there was a time I had low self-esteem.
thing.
Mhm.
Nilikuwa navaa nguo naona I look bad at it. Nakaa
Mhm.
Naanza kutafuta nguo 2 hours.
vibaya, nakaa like unanunua nguo, umejaza manguo kwa masuitcase, kwa bags, kwa nini, but ile unaona ile peace hujajipatia, you are okay with it, ama
Unavona ile moja.
Mhm.
venye niko I'm good. Hata hakuna mtu atakupenda kama wewe
Mm.
Kama vile wewe
haujipendi. Hautaiji accept like nani?
Mi naweza. Mimi.
Nobody. I tell you.
It's about the power of your mental state.
Yeah.
Yeah.
Kama mental status yako haiko sawa, nobody can heal that.
Mhm. Yeah.
Unajua there's someone close I know alikuwa ananiambia the other day, if kama uko mgonjwa hizi ugonjwa kubwa kubwa and uanze kutell yourself it's possible to heal.
Yeah, kama cancer.
Cancer.
Before cancer, before maybe uambiwe uko na cancer, ulikuwa tu sawa yani.
Si okay. Yeah, but umesha
Ukienda kuseek
Mhm.
tapiwa fear imeadjust mental yako.
Mhm. Una get worse.
So the minute ume tap to your mind, I'll be okay.
Mhm.
Utakuwa poa.
Then you don't seek people's
Validation.
Validation.
validations, yeah.
Yeah.
Ati come see, come see, come what?
Mhm. Mhm.
Wewe uko tu poa.
Na this thing of men yenye wanafikirianga like tunavaa kuwafurahisha ama we are doing
Exactly.
like
Okay, I think we don't do that for you.
Yeah, of course.
We don't do that for you. We do it for ourselves.
Una feel kuna venye tu ukivaa vizuri una feel confident, but men tend to think tunafanya hivyo because of
Una feel too, yeah.
Ndio to seek
them.
They're not
attention.
I have an ask.
attracting you.
Ask us.
Ask.
So vile Vera Sidika alienda huko sijui kwa border patrol na hao wa polisi akisema ati piga picha nimesetiwa. So see, like that was for her validation.
Yeah.
Hiyo like huwezi sema ati in general ni for you.
Mm-mm.
We divided into two.
So most
Yeye alikuwa,
Kuna wenye wanafanya for validation, kuna wenye wanafanya for
acha wenye I guess 20% ndio nafanya for validation, but most of you men think tunafanyanga hivyo kuwabamba.
but the rest.
Nyinyi ndio mna think tuna think hivi.
Kuwabamba. Aziz, unapata
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
No, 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 no. Ni ukweli.
like we are so deep in your brains, tunaishi hapo.
Mm-mm. No, no.
Oh my God.
But inakuanga hivyo.
Okay. But generally,
Haikuangi hivyo. Sasa una force issues.
Si ati ina force, iko everywhere.
like mi siwezi amka asubuhi niamke kwa sababu nataka kufurahisha mtu.
Mm.
Me, I'll wear according to my moods and vibes.
Exactly.
Three women versus 0.5 grams of account.
Oh my God. No, it's not accountability.
I saw what you did there.
Don't tap on a...
It doesn't matter. It's all about you. Sijali wengine
Yeah.
Yeah.
wanafanya for what.
Yeah,
Mm-hmm.
Wengine wakifanya for validation, that's not your problem.
that's the main point, Adi. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Plus, it's all about your peace of mind. Kama peace yako haiko entitled na vitu kama nguo, nini, nini.
Utoe shati utembee hapa.
We vaa bagi, tembea tao.
Si kuna watu wanatembea na bra na wana shida.
Watu wanatembeanga na bra tao.
Yes, I
Wanafeel juu hiyo ako na confidence ndani yake. Anasema I look good. Asha hey.
Hivi kwanza watu wanatembeanga Friday kutoka 5 jioni tao. Oh my God.
Ushai.
Fridays.
Ushai.
Fridays, unasikia watu hapana, I've never, but unaonanga uko like, damn,
Watu wameiva
Anakaa
damn,
huku nje.
sexy sexy.
damn. I need tap that to my side.
Mm-hmm.
I try, but it is what it is.
So guys, tuko na game. Inaitwaje hiyo game? Nimesahau. I give you two options. You tell me you choose one and you tell me why.
Okay.
And acha nitafute a minute. Potea. Okay. Where is it? Acha tuanze tu. TikTok, Instagram. Reasons.
Mm. Mm.
Kitu unajua unapenda gani?
Mm. Okay. Hey, TikTok. Hata mngechagua WhatsApp.
TikTok, Instagram. Hiyo kwanza ndio eh.
Mm-hmm. TikTok, Instagram.
Mhm.
Okay. Hey. Uh-huh. Personally napenda Instagram.
Mhm.
Reason mostly napatanga hiyo insight, acha niseme hivyo, ya kutafutana na mambo na like course nafanya, like you want to see how other people are progressing on my course.
Mhm.
Nafanya architecture. So like nataka kujua what's new in the industry.
Do mhm. Mhm.
TikTok mtu hawezi leta kitu yenye iko new on industry ya mambo na architecture and whatever. Like kuna hii Big Five Construct, huwezi pata TikTok, mtu hawezi post TikTok, imepostiwa IG.
Mhm. Mhm.
So I got there for more insights on
So FYP yako it's different based on what you do. Mimi na feeling Instagram iko na a lot of peer pressure.
Same.
Unaingia gram for like 30 minutes uko like wa What am I doing in this world?
But I think algorithm ya gram ina tapini na feelings za mtu.
Ina depends tena.
Yeah.
Eh.
Honestly. On my view.
True.
Ukiwa sad, inajua. Ukiwa happy, ukiwa na njaa,
Ukiwa hungry. Hata njaa.
Iko ni na how mi nashanganga, by the way.
Hey.
Umefikiria kitu, umefungua TikTok, ndio hiyo.
ndio hiyo. But I think mostly ni gram. Juu unajua TikTok unaweza scroll, scroll, scroll for a minute ndio ianze kutap to your, but gram iko on point.
Yeah.
Wewe ta, wewe ta, nini? Experience heartbreak. Oh, oh, oh.
Ndio hiyo.
You're in love. Oh, oh, oh.
Oh, okay.
Yeah.
Anxiety and opening up. Do you feel like unafaa ku who do you choose to open up when you're going through something? Na about friendships, opening up to your parents, nini nini. Na most of the girls tunakwanga, obviously tunakwanga anxiety iko every time, sijui nini, uko moody, sijui naye amekufanyia nini. Like, how do you handle it as a woman?
We kwanza huwa una open up to girl about kitu yenye girl amekufanyia.
Hey.
Be.
One boy, one girl versus
Ah, hiyo kitu umeirudia sana na inabo.
Okay, on opening up, mi na feelingi uki open up kwa msee kuna watu wenye ukuwa judgmental. Like anakuuliza, "Siko, can you really do that? Mbona uniulize hivyo na najaribu kukuopenia up?"
Okay.
Why?
Ama unamuopenia up, anaenda anatangaza. So una feel
Achana na hata part ya kutangaza. Mi hiyo part ya kuwa judgmental. Why are you judging me?
Okay.
And I'm trying to tell you what it's deep down yenye inaniuma na unanijudge, ama nilifanya kitu alafu najaribu kukwambia alafu unanijudge.
Opening up inakuja in different ways. Umetouch parents. Mi naweza penda kuanza na parents. Tunaambiwanga ukifika 20 years and above, you try as much as possible ukuwe close na your parents.
Close to your parents.
I second that. For example, me I had issues with my parents nikiwa high school. Hatukuwa tunaelewana. But immediately after high school, naona kwa one year bonding time ilikuwa hapo.
The bond ikakuwa
Sasa ndio ikafanya tujuane mpaka until to date.
That's strong.
And hii imenisaidia as a person wakati nasikia ni kama na break. Nasikia courses ni nyingi, I have a lot on mind. Kuna vitu unnecessary bado zinanipea pressure. I just call my mom, A, B, C, D, E, F, G, H, nafika Z.
Na are you close with your mom to an extent ya unaweza mwambia everything about your relationship? And it's,
Not really, because I am gonna say that because I am a Kikuyu girl. And in our structure at home, boys are not subjects of comfort in our home. Juu kijana, oh, atakupea mimba, kijana anavuta bangi. I think that's a problem with our parents. They don't second boys like friends.
Okay.
Like hawa allow kabisa ukuwe na like a boyfriend.
So who do you talk about your relationships and nini? Not everything. You don't open, you don't uongei na mamako everything.
I have different friends for different versions of the stories.
Different topics.
Yeah.
Okay.
Kuna relationship advice, kuna school advice, sa kuna money problems. Money problems mostly are my parents. And also sasa nikisikia kama kuna vitu, bado tuko ile age unataka kuongea unnecessary topics. Unapata tu mnaongea tu kitu kwa
Ushaipea mamako story, unapata umeguza hadi ile.
umeenda kujiseti. Maybe kuna siku nilimwambia by the way, na hadi tulienda, akaniambia, ya mlienda?
Unakuwa
Tulienda.
You just spill the beans.
Sasa nimesha spill. Unajua when you start going hakuna kurudi back. Hakuna kurudi back.
So itabidi tu mwambie.
Let's go with the flow.
Let's continue.
But I think also bado mi niko in the point of vile najisikia nimefika in life, sisikii kudanganya. Maana unnecessary lying. Me I'll be late, nitafika kwa nyumba late.
Utamwambia.
Yeah, you want to get pissed off with that line, it's okay. Juu sasa niko mahali, seme niko kwa line ya Super Metro, nitafanya aje? Na there are about 200 people in front of me. What will I do?
So there's nothing you can do about that.
Exactly. So me I'll be late.
Utamwambia tu na hata kujudge.
Yeah. Yeah.
Atajam, yes, because she's a parent ama he's a parent because he's allowed to. But sasa ile niko kwa njia, niko kwa gari, jam, me I'm late.
Mi nilifika to a point yenye mama yangu sasa no longer fuatililia kwenye niko. As long as umemwambia tu kwenye uko, so she's okay with that. Umemjokia tu about boys, about men, about nini, na she's not even there.
Really.
Like venye alikuanga kitambo. I guess it's about growing up. Itafika to a point aniulize, kwani huleti bwana? Mi sijui, but mtu ashughulike tu na life yake.
Me, my mom is usually like, watu wasome, watu wasome, men can
Yeah,
Chase the degree.
wait.
exactly.
Hata mama yangu ananiambianga hivyo most of the time.
Men can wait, but I, again, like me, tuko class tuko like 90% are boys and the other ka 10% we are girls. And then I usually napenda kumremindia hivyo ndio at least atap conversation za vijana, lakini she never does that.
I You are among the serious girls.
Yeah, like niko dhadia sita unipigia makofi na nduru kidogo.
Yeah.
Nimejokia my mom, nimemwambia, ameniambia atakuja kunivisit where I used to stay. So nimemwambia ukikuja utapata bwana. And she was like, as long as he knows you are in school. I was like, eh?
Ah.
So like it's about growing up.
Unless na mama yako boyfriend wako
Wewe nyamaza.
Kidogo kidogo ataweza kumwambia utaanza kufanya funding.
Inafikanga to a point tu mzazi anakuachilia tu, go to the, as long as amekuraise vizuri, hayuko so much insecure. But then unapata mtu at 25 bado anakaziwa nini nini.
But I think it's also an issue of trust venye mzazi wako bado hata alilelewa.
Yeah.
Bad people. Unajua kuna two step verification. Either grow up ama they learn the hard way. Mwambia mimi niko archive, niko wapi? Ajue mahali uko, hadi akikusumbua asikuwe na ile pressure.
Ay, kuna watu wanakaziwa.
Kuna
Kuna watu tuko campus unaona
Si ndio?
tuko
Unaona wenye wanakaziwa.
anapigiwa kwa class.
campus, mzazi anakupigia mara 10 bwana.
Unaona wenye wanakaziwa wanahitaji kufundisha wazazi wao the hard way.
Hey.
But
Oh, so but you can't go
Juu wao.
But unajua
against your parents.
yeah, I know kuna kurebel and all that, but I think bado ukifika an age mzazi wako anaanza kujifunza ku let go. Sasa nikimpigia for example simu saizi nimwambie niko Mombasa, what will she do? Atafanya, atalia, atafanya.
Kwani atajua? Bora we like
I had a friend mwenye alisurprise tu with friends kulipiwa kwenda summertime. Yeye alikuwa tu kwa nyumba kaambiwa everything is covered, we jipange tutoke.
jipange tuende.
So mzazi wako kama wewe utafanya nini?
Si, unatoka tu.
I go, utakuja kujua baadaye.
Mi nakuita mom, one life opportunity,
Na imagine hakuna kitu utafanya.
fully paid, not by my money, not by your money.
sasa unaona hivyo ndo wana learn. Ukimzoesha hivyo inaanza kuingia kwa akili.
Na ukimzoesha uta nini?
Sasa utakwambia. Obvious tutakuwa na hiyo friction, like haina haja ati nikwambie wewe niko wapi alafu nifike late tuanze kuni.
Kiasi ya
Nakwambia niko archives, kwa akili yake atajua kutoka archives hadi Juja ni this long. So atakuja tu tuambiane, oh, mbona uko late, nilale.
So mtu mwenye anakaziwa nataka kusema ni kutaka kwake. So.
But then sometimes pia kukaziwa ni kutaka kwako.
ni choice yako bado. Ah, kuna watu wanakuanga na comfort.
But na feel hata kukaziwa ni vizuri at some point. Juu vitu watu wanafanya huko nje. Unashangaa kwani hauna mzazi ndio
Kukaziwa ndo mbaya.
Si ni self respect.
Ni the same tu script. Wanasemanga ukikazia mtoto atakuja sijui na rush ya kudiscover stuff, hivyo ndo sana utapata HIV hapo.
Atakugeukia.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Yeah, I'm gonna give a story. Tukiwa fresher, mi nilikuwa nakaa hostel. Tulikuwa na roommate fulani. It was like her first time sasa ndio ameachiliwa completely na wazazi. So si tukiwa weekend tunaamua sijui tuende Gikomba, tukajue Gikomba vizuri, oh, mara tunataka kwenda church and all that funny funny stuff, sijui tuko mafresher. The girl Monday to Monday, wakati hana class kwa mpoa wake, wakati hana nini kwa mpoa wake. Imefika point sasa hadi lectures wako nini, wako worried kwa sababu she was smart, amepotea. Tumeanza hadi tunaulizwa kwa hostel, the girl ako wapi?
Aje experience kukuwa na mpoa.
Haja experience kuwa na mpoa, haja experience freedom, haja experience like kupatiwa
Ni first time yake ya kwanza.
Kuachiliwa.
pesa, kuamua enda do whatever you want. Alipotea mwezi mzima, si tulimuona exam zikianza.
Yeah.
Sasa hiyo tunaweza blame nani?
I think ni bado mzazi. Inafaa kufika point mzazi wako aanze kukwambia toka enda town ufanye hii, toka enda ufanye hii.
Huwezi blame mzazi, blame tu. Like wewe ni mtu mkubwa, unajua kitu unataka na maisha.
Me, I have a friend.
Yes, ukitaka kurebel, cover up for what you're doing.
No.
Sawa, niko mahali late outside na pass class, come home nikiwa mlate. Sasa unaona, ita lower guard ya mzazi.
Sasa juu nikirebel, ati alienda wapi kwa mpoa wake? Amekuja huku miguu ziko left, unaona?
Aliolewa.
Inakaa rap boy for her
Aliolewa.
But hata hakumaliza shule.
doing.
Aiwa na alimaliza hapo first year ndiyo alimaliza story yake. Tujaimuona tena.
And that was it.
That was our story.
Stupid child.
Not that stupid, Jay.
I think bado it's all about venye unaekwa na mzazi wako. I have cousins wenye wako fourth year na wako third year. Attachment wanatafutiwa.
Ama
Attachment wanatafutiwa na wazazi wao. Si yeye hajui town.
tuseme tu a person, a person, a person ni product ya environment yake.
Passion is a passion.
A person is a person, ni product
Person.
Yeah.
environment yake, unaona. So nakaa yeye angereiziwa maybe apewe freedom kidogo, apate mpoa whatever nini nini nini, akaenda shule aanze kusoma kawaida.
But I think bado venye sisi tutalea watoto wetu ni different na venye sisi tulilelewa.
Gen Alpha.
Unaona, environment.
Tunalea Gen Alpha sahi.
Ah, so
Gen Alpha
Tunalea nani?
Gen Alpha ni siblings wetu sasa.
si wako sahihi.
Sisi tukipata watu wetu watakuwa nani?
Hawataitwa Alpha.
Utalea ChatGPT.
Kutakuwa na jina ingine.
Ah, usiniambie hivyo tutalea ChatGPT. By the way, ChatGPT inaokoleanga at some point, but
Imetokolea sisi IT student. Clock it.
kwa coding anything.
So una ati unasema unafanya IT.
She's an IT woman. So I have a question. As a woman, what do you feel like men should know about women yenye hawajui ama yenye wana assume mingi? Do men do assume a lot of things?
Yes.
Eh.
Why do you think we want to know?
Aye.
Who are
Because one day utaolewa and unless you are gay.
Ah, yes. One day you will bring up
A girl. Utazaa mtoto msichana.
Let me tell you guys.
utapata mtoto msichana, utaoa.
Eh. Na ni msichana bado unaenda kuoa.
So,
Sikiza, like according to me, nafikiri tuna experience life si wote for the first time, sio? So, mi kantapatana na my lady, the first thing tunafaa to figure it out pamoja, sio? So kwa hiyo process ya kufigure it out together, ndio nitajua what she's all about na atajua what I'm all about. Na tutajua vile tutachoose each other based on what tume find out about it. So sidhani ka kenye wewe una expect about you the same yenye na my
But do you think that there are basic things that you need to learn about girlhood?
Eh, basic. I'm talking about basic things.
Tuseme unique.
See ati unajua my personality, it's not about we don't have the same personality.
Si ati juu mimi napenda flowers za red, yeye anapenda ya purple.
Na venye umesema.
Ni the same thing amesema tuna experience.
I'm asking about basics.
Why are you gay?
Kwanza,
Acha nikwambie ni the same thing Kala amesema tuna experience life for the first time.
God.
Yeah.
But I think
Hadi mimi naweza kuwa sijui hiyo the basic thing una need. So communication inakaa mimi.
si ndio sasa nauliza.
Huwezi kosa communicate hapo unaniambia oh anifanyii hivi, anifanyii hivyo.
then as a guy, if I mean, nimeelewa his view, but when you're growing up and since it's first thing ya sisi wote, I think unahitaji kujifunza kuwa all rounded. Like as a girl, for example, me.
Will you marry me?
Like for example, me, I have friends who are boys. I know their place naweza fika kuongelesha na kuna place I know. Unaona? Same case to like a girl. Ninajua kuna wakati nafaa kumuongelesha na wakati sifai kumuongelesha. Kuna wakati unacheza game, I give you, that's your time. Take your time. You see? When uko kwa zinaitangwa aje? Uko Discord. Do your shit. Kama uko you do you. See, that's what's, lakini mimi sasa since I nimejitrain kujua hizo vitu. What about you? What about your end?
Maybe wewe ndo experience yake. Wewe ndo unafaa umfunze ile experience. Watu chungu usienda hapo kwa wewe ndo men other men for other
Ai,
Utaumia,
women.
ai.
It doesn't matter, si like usiavoid vitu mbaya.
utalia. But hufai kukosa kuexperiment kitu kwa sababu ati unaogopa outcome ya kitu. You live your life. Kama ni wako ni wako, kama si wako Mungu anakutengenezea best perfect fit.
Utakufa.
Sasa swali yangu umejibu.
Exactly.
Swali yako ilikuwa gani? Eti why do women, men wanafikiria, wana assume a lot about the same.
About women.
But I think ni juu ako judgmental.
What you
Alafu bado sisi tumekuwa in a par ile we are doing male things and doing women things at the same time, and we are
At the same time, yeah.
So
expected to be very okay about it and not talk about it. To see ask questions about, to seek validation. When ni kazi yako uende job asubuhi na urudi kwa nyumba upikie boys.
Kufua.
End month mnapata mshahara the same, lakini anataka at the same time umzalie.
Kuosha vyombo.
After few Yeah.
Acha maliza point hapo.
After a while, the same girl is asked anini azae watoto kama chwani, let me even paraphrase it. Azae watoto wanne ama watano, awanyonyesha the same time, akue kazi, alime shamba kama wameishi pale Kiambu, alime, kuvunwe, ng'ombe zikamuliwe.
Afai.
Like this person hajapika, hajafulia huyu mbwa nguo,
Hajapika.
Na at the same time bado unaenda job and stuff stuff.
and still uko na mental yako, are you okay? There was this a discussion we were talking with my mom the other day. Like kuna mama wengi wameoleka but they are in broken marriages. Same sasa si ina
You see, ni why do you wanna get married? Like most people, maybe probably like 80% of women wanataka ku get married. Kama ni stage pressure.
ni security na bado ni security.
Si security, ni stage pressure. Kwa sababu we sahi uko shule, kiasi kiasi huyu amalize IT yake aende employee aolewe. Utasikia like whatever.
Mimi sitaki kwenda kwa
Sai slogan ni
Sema sikuwa
vibaya.
the latest slogan, marriage
employed like
Na bamba
inabamba mafala.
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 Probably. Kila kitu inaenda double sided. It will work for you, it won't work for you. Education will work for you, it won't work for you.
It was,
So yeah.
Yeah.
Hata maybe kitu nasoma maybe hata ndio itanifanya nifanye kazi. Nitasema tu nilikuwa na pastime.
at least inakupush ndo usiolewe haraka,
Ati unasoma pastime.
Haraka.
ndo usizae watoto haraka.
Kwani watu wanafanya nini huku nje?
Wanasoma for the love of the game, hawasomi
Sema kitu
Yeah.
kwa employed.
Yeah,
itoe,
Yeah.
employed.
But mi ningesema,
Unasikia mtu
fungua roho.
no offense to religious people, mi ningesema like marriage tu ni zinaitangwa aje, hizo systematic programming, si ndio?
ametoka sat.
Yeah.
It's like school, marriage, children, death. When do you wanna get married? For what? Juu utasikia ati umefika 33, unaona friends wako wameolewa, wewe unatafuta tu like unaenda tu kwa club, kala na kuchekesha, ndio huyo mshafanya harusi. 2 years down the line, uko nao watoto 50.
Who does that?
Hiyo mara umeanza kumchukia hapo, sijui nini nini nini. Sasa unaona maisha yako like marriage doesn't make sense. Wewe fanya mambo yako. Like lazima ukuwe married.
So it's overrated.
Ama eh. Ama tuseme tu marriage is for religious people.
Ni hiyo kitu tumeirudia mara mingi, by the way,
Lakini kama mse mwenye experience domestic violence haiwezi support marriage hivi.
I don't know.
but unaona one thing ni kama ona vile wasee hawajaenda campus husema like au wenye wameenda campus wame waste time. Iko tu hivo, like as in, vile nataka kuiweka, marriages zina work, degrees zina work, nini, hizo vitu zote zina work, but si ya kila mtu.
Si ya kila mtu.
So when you generalize like marriages don't work, kuna mtu somewhere she's happy because she's married.
Ako sawa.
Ako 60 years.
Kuna mtu
Hebu think again. Umesema si ya kila mtu. Kumaanisha mi kuna kitu humans huwa wananibona.
as if you are an cow.
Like, usikie.
Wewe ndio nyumbani na maisha ni.
Sijui.
Nitakwambia.
Like, why are we blaming marriage na love yet the problems ya marriage na love?
Exactly.
Marriages zina work, love ina work.
See, it's the same thing yenye nimesema.
Na people, personally, mi siwezi marry ati juu nimeambiwa ni marry nikiwa 30. Mi kuna two things, kuna age, kuna stage. Naweza kuwa 21 na uko na, as a man naweza kuwa 21 na niko na stage ya 60 according to how I think, how I move.
Sasa unafikiria uko hivyo? Anyway, continue.
Example hapo.
Ni example.
Si. Sawa.
And kuna maana naweza kuwa 60 age na stage akuwe 20. Unaona? So hatufanyi vitu because ati personally mi singeweza fanya kitu because nimeambiwa society ati hey, msee umefika 33, 31, 30, get married, you need to find a wife, you need to settle, you need to have a family. I'm not doing it because people are telling
So basically there's no age limit to do anything. You can do anything at any
Ni like
No, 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 no,
age.
kuna vitu
that's not what I'm saying.
What are you saying?
Basically, one woman,
Five men.
100 women versus listening. Okay, listen.
Hata will make sense. Hata wewe mwenyewe umeona will make sense.
Sinaona, poor listening skills.
judging, umesema si ndio tuna judge na judge.
Point ni hii, it's not about ati ufanye age nini nini. Point ni, first of all, you need to work on yourself from within the one without. You need to build your EQ and IQ. EQ ni
Kwa nini mimi unani advice?
Kuja hapa kwa kamera.
Your friends are smart.
Unaona? Again, 100 women versus listening. Ni cut short. Listen. Emotional quotient na IQ. Hiyo ina fall to we need to work on ourselves in terms of tunafaa tukuwe emotionally intelligent. Tunafaa to break what naita the matrix, but not really the matrix NPC. But thing is, kuna tu like a line of existence we need to break ndo understand life vizuri.
NPCs ndo hiyo.
For me, nikienda marriage, siendi ati juu ya society. Naenda hapo first of all juu nataka, it's all for me. Nataka nikuwe na partner mwenye tunaweza fanya kitu serious and mature kwa life na yeye. And sticking with one person for so many years is, for me, I find it beautiful and I find as a mystery. Juu hamwezi kuwa mlizaliwa different places and then mnakaa kuishi as strangers na ina work. So it's a mystery for me. So kwa hiyo marriage nataka ni learn, niko kwa hiyo marriage ni understand this beautiful mystery.
Umeenda kuresearch mpwa wako. Umeenda kuresearch.
Well, like aka ni ka stranger and then ka stranger kaleta to strangers wengine.
Who ni specimen X?
It's a beautiful mystery to begin with. Second, mi nikienda marriage naenda ndo mi huwa nasema nikienda marriage na nipate kids, nataka hao kids wa act as my source of happiness, my joy. Ati na have kids nini. Mi nataka nikitoka film set, seme kama nimeenda kushoot cinema, nataka nikitoka nikuje nipate mtu yeye anasema hey daddy nini nini nini. Itanifanya ni feel happy, and it's not about the mtoto. As much as nita reciprocate as a father, ata feel secure kuni have me as a father. Ndio. Pia mi nita feel manze the joy of having someone mwenye ana rely on me. Na itanipush to want to be there for them, nini nini. Although si ati na work hard sahi for them, naget. Na by being there for them, nitawafunza vile nimelearn. Na mi na believe nimelearn in the best ways ever. Naget point yangu. Nikiwafunza vile nimelearn, nitawafunza in this life manze. Humans are so selfish to even admit that every single thing we do tunaifanya for us. Let me give you an example. Uko matatu na unaenda, acha nipatie, acha tuseme Thika Road juu ndo kuna nini mingi
Juja.
Kuna
Watu wenye wanaenda wengi.
watu wengi.
watu wa Juja.
So uko kwa matatu na unatoka tao unaenda KCA tuseme university. But stage ya hiyo gari iko mahali kama Garden City. Unaget? So ni hiyo gari iende isimamie Garden City, wewe urudi hadi KCA. Na ukumbuke hiyo gari iko na option ya kusimamia wapi? KCA, but haitasimama. But ikipita iende Garden City, uta feel affected, unataka kwenda KCA. Siku yenye utakuwa kwa hiyo basi na mtu mwenye anaenda KCA na wewe unaenda Garden City, ipite KCA iende Garden City, uta feel fit. Unaget? So kila kitu tunafanya ni juu we are selfish creatures, na hadi tufike kwa point yenye tuta admit that hatutawahi break the ceilings of life na tutaishi tu the normal life ya eat, wake up, enda washroom, brush your teeth, take a shower.
School. Bombo ya get married, have kids, die.
Bombo we.
Die.
Die. But
Go to Juja.
Die.
hii maisha ni kama wa?
But my point is, ni sawa kama marriage haitawaka kwako ama kama unasema inabamba mafala.
Mi sijasema inabamba mafala. Nimesema it's the slogan sai.
Ana address my alisema.
Mi sijasema wewe.
Mbona unaniangalia? Where are you looking at me?
Okay, me then I have a question for you.
Before uniulize namaliza. So nilikuwa naenda kusema na sasa wewe woman cut. Woman, shut up.
Got interrupted again.
Imeenda.
So nilikuwa naenda kusema hivi,
Wale wenye amesema slogan ya.
mtu mwenye ako kwa working marriage sio fala manze. Marriage ni kitu yenye ina need wisdom mingi sana kui maintain. So usiite huyo msee fala manze. Respect huyo msee by the way.
Can't
Msee ako kwa working marriage mrespect.
Sasa working marriage ni gani?
Senye like ina work tu.
Kuna marriage ina work.
Yeah.
Hey.
Anyway, let's
But do you think juu venye nimekusikia Nimesikia like unaongea at a level of, do you think like the fact, like, but do you think kuna watu like kuna number of people na think kama wewe ana level na wewe na wanakuelewa, but do you think kuna a number of people watawahi fika into that point umefika ya kufikiria?
I think kama mimi as a person, first of all, life ni tricky na hii part.
Unasema nini?
Tuna exist individually, sio? So vitu zenye na believe in, I'm not supposed to force you to believe in. But again, if I love you, nafaa ni kutake through the if what I believe is right is actually right, na nakupenda as my partner, nafaa ni kutake through the whole process slow by slow.
Zinakusikia.
Juu pia si ni humans, tunafaa to learn pole pole.
Unakaa?
I'm not changing you for me.
Unakuja.
I just want you to realize the truth and then make your own decision after hapo.
Bado tukwambia.
Thank you.
Mr. Wiseman. Makofi.
Hadi sijasikia jibu hiyo swali.
Arudie.
Ah,
Uta watch.
nitasikia. Unangoja opinion yangu.
Give us your opinion.
Opinion yangu tu ni general. Ningesema like unaweza vitu zote zimewekwa kwa you are not comfortable. Wewe pick. Pia unataka kupick. Unataka kusikia. Unasikia kwenda Thailand wewe.
Ni kama venye ile kwetu jana alikuwa anatuambia Kiprono, by the time you finish
Miss Alisema. Ah.
by the time alisema by the time unamaliza shule, try
Hata aone.
Oh yeah.
everything, do everything, do everything risky, good.
Sasa what is everything?
Hata there was a time we met at we tulipatana na yeye siku ya maandamano. He told us, nyi fanyeni kama mnataka kufanya, bora msikufe, next week kuna cat. You do everything you wanna, yeah.
Like do experience kila kitu.
You do good, do bad. Bora tu unaweza protect your, unaweza kuwa na shield ya protect your mental state. Usifanye kitu if fluctuate your brain alafu uanze kusink kwa, uanze kukata influence.
Kwa self preservative.
Najilinda.
Oh, another question. Leo niko na maswali mwingi. Comparison and jealousy. Okay, nimeshuka nywele. Imekubamba.
Yeah. Makasu.
Oh, thank you. So like
Alikuwa nayo tangu February.
Ni yake.
Exactly.
Ni national.
so imekubamba, nimeona umeshuka the same same here.
Natural.
Mi nitasema una compare na mimi na nitakuwa jealous. Have you ever been in such a situation yenye msee ako jealous ama ana compare nini nini, but girls tend to compare and jealousy?
Kuna comparison na jealousy in a good and in
These are two different.
And a bad way.
a bad.
So
But I think so jealousy ni in a bad way.
jealousy. Kuna ile inakwanga holy jealousy.
Kuna jealousy ya kukumotivate.
E.g.
Umenishinda kwa class.
Like
Unanimotivate ni kushinde next.
Yes, it's jealous.
Ni jealous.
holy jealous.
Niko na soup, we una.
So uko but was
Damn. Me.
na the hii kitu wanasemanga wasichana ni manyoka, female friendships, nini nini. Mbona unacheka?
Tunafaa kuwa na podcast ya wasichana ni manyoka.
Tell us your story.
Mko na time?
Tell us your story.
Edita tena ile title yetu tunaongelea.
Kunafaa kuwa tu na title tu yake ya wasichana ni manyoka.
Tell us your story.
I mean, I'm not going to say, but I'm gonna paraphrase it kiasi. Kuna levels of understanding when having girlfriends.
Okay.
And you need to know ni side gani, what type of girlfriend, ni girlfriend, like she's my girlfriend. What ni nini tunaweza fanya mimi na yeye na ni nini hatuwezi fanya na yeye. Unaona? Alafu bado ujilevel, ujue she's human. Atakuseti. Ikifika siku yako kuanza kuongea, ataanza kuongea. Shitty, good, bad, ataongea.
Okay.
She'll feel jealous.
Alafu bado
Carl.
I have this nini, I have this notion ya kusema never allow your roommates to be your best friends. Never allow your roommates to kwa mimi na yeye sisi wawili ni roommates. We will be good friends but we'll never be best friends.
Asijue shit yako yote.
Hiyo imeni as a person imenifuck up.
Hata si yote, asijue shit yako.
Asijui hadi tuone.
But mnaishi na huyu msee under the same roof, so
Si ajue tu stories. Kwani maboys wanaishi aje kwa mahostel?
but maboys hukuanga tu hawananga shitty shitty things kama madem.
Si ndio hiyo sasa, si mbona mademu
Most of the boys don't even
Like,
asikuwe na hiyo?
open up to it.
protect yourself, uweke a wall. Roommates, I had a roommate, we were very good friends. Very, when I tell you we were good friends, hata yeye unajua we were good friends. And then it reached a point where things zikaanza kwenda sideways. Go relationship wise, yetu mi na yeye, boys involved, tunaishi pamoja, vitu nyingi. So unaona?
So you are sharing a lot, a lot, a lot.
Yeah, so inakaa ni kama
Anajua in and out yako. Okay.
so una privacy, unataka ku air your grievances, lakini anaziona, anazibeba ufala.
So that's betrayal.
Yeah, so unaona?
So na niko na swali. Okay, you both are friends.
Yeah, my friends.
And tunajuana. So you've introduced her to me.
Yeah.
Nikiamua and then tukue friends, we cut you off ama we get our indifferences and everything. But wewe ndo umeniconnect na yeye.
Na
Will you call that betrayal ama itakuwaje?
I think place ile niko before ningesema ni betrayal, but pali niko sahi hiyo iko hakwa kwa wangu, hakwa kwa rafiki wangu kama venye wewe na yeye ni marafiki, unaelewa? So ni
Kama si wako, si wako.
we can use that line there.
Friendship ya madem inakanga kama ni relationship, like na friendship hurts most than,
Exactly. But ushai notice friendship za wasichana huwa zinauma kuliko relationship za maboy? Like wewe na boyfriend yako ina like wewe, for example, ambaye saizi una mpoa wako asubuhi mmeachana, and then you are like, "Oh, tumeachana," but bestie akwambie kwenda huko
yeah, mme break up.
It's time to live.
nini nini.
Sijai kuwa kwa friendship kama hiyo.
Unajua mimi nashangaa like friendship breakups inakuanga weird. Umepea ex wako 5 chances, huyu unampea hadi moja.
Inakuanga hivyo by the way.
I think mbona unapatia mtu chances tano kule ujipendi as a girl?
They do people.
The lulu people.
Delusional ama unasema?
Kama ni love.
Ati
Hiyo si love, hiyo ni
But
love.
curse.
unapatanga girls friendship iko hadi na nini,
Ameniweka kwa chupa.
Kwa chupa.
jealousy, umenicheat, like wewe ndo unafaa kukuwa beshte yangu, mbona umefanyia huyu hivi na mimi hujanifanyia?
But unajua funny thing na girls friendships mingi, like wanapatananga wanakuliananga maboys in the midst.
Ooh.
Hey.
So unaona shida inakujanga pia hapa kwa UBC. What do you have to do in life? Kazi yako tu ni boys boys.
Hauna kitu inakudistract.
Si ufanye engineering.
Hey.
Fanya engineering ama do something yenye like I revolve around boys, unaona?
Simuliwa na code. Simuliwa na code 3 hours.
But as much as girls exist, bado tuna evolve tu na the other gender.
Code vitu.
The EU gender.
The EU
But you guys are good people. But sielewangi mbona ugo sasa, okay, sikuwa nataka kuongelelea hiyo kwa hii podcast. Msichana amekugongea. Saa who is nani ako na makosa, ama ni both of you?
on the road.
But most of the time unapatanga for the longest time umedate na huyu boy, huyu dem amekuwa
Bongo.
akibomboya, anatamani, ako jealous, so anataka tu kuharibu.
Like hata yeye ndio cameraman kwa hizo videos zenye za mapenzi. Akapo tu lako like my dream man.
Unapata msichana like mimi na date, wewe ni beshte yangu, umeambia my boyfriend the other side of me yenye yeye hajui. Do you feel like anasaidia boy ama ananiharibia?
So unaniharibia.
Ama
I think kunafaa kuwa na respect.
it's a matter between me and my boyfriend.
Yeah, like for example, I have a friend who she's like on a date.
But
I usually tell her, me, I'm always number two in your thing with your guy. Wewe na mpoa wako mko number one. Deal with your shit. Mi hata sitaki kujua. You know why? Mimi I'm friends to both of you. So itakaa ni kama I'm picking sides. And I don't want to be placed in that position. Si kuwa mkisemana mkitaka then mtaka kuniweka hapa nianze kuchagua ati huyu kijana ni mzuri lakini wewe kuna venye wewe.
Na mambo ya watu wawili wako
Yeah.
Mbona mko friends na watu hamwezi waambia fact?
wamelala under the same.
Kama mimi ni friends na wewe, sinajua what kind of person you are. So kuja kuniambia kitu. Like sitaki kuwa involved, but nitakupea my general kuniambia relationship issues zako.
Nimesema hivyo ukanikumbusha kuna hii tabia maboi. Maboi wakiona una date dem mshamba ama akaismatari hamuongeangi. Hiyo ndio dem yako. Sawa. Ile siku wameachana tu hivi, hiyo boys akuje, man, tumeachana na Lucy. Lucy ule, hata amefanya fiti, unajua mimi as a girl nikiweza niambie, I tell my friend, "Baby, I'm dating this guy. Hebu nione picha yake." Tunamtroll gram, TikTok, WhatsApp, tumwangalie kama he's deserving kutembea na mtu kama nani.
Mhm.
Wewe, your friends, your good friends.
So hapo ndo difference ya dating na life ina.
Yeah.
Umesema ati kana deserve kutembea na mtu kama mimi. So it's about value. Unaona?
Yeah. See, I know your value, but ujijivalue hivyo. Inanisumbua because you're not.
Sasa you focus na other things.
I mean, if I'm a good friend to you, I'll tell you. Mi unibambi by the end of the day. That's your issue and that's
But
What do you mean to be?
si kwa sababu later on utakuja kuanza kutuambia, oh, uko unatuambia this guy, this girl kumbe alikuwa anakaa hivi. Me, I just tell you, kama unaona kubama, if you think you can change her, igwe.
But ina end up ni if it's working, it's not. Hakuna shida, mfind solution muende.
Alafu bado kuna watu like wanafanya cringe na tuna date, tumeachana, tuna date, ana date,
The obsessive ex ama vipi?
anani date, anakudate, anakudate, na bado ako na mwingine shule ingine.
So ni dating orgy.
I have a ask.
Wameita uji.
Nina swali. So what's the hardest thing of being a woman?
Ati?
Like, nitaiphrase aje? Okay, kuna two genders. Kuna the male na the female. So what's the hardest thing like wewe ume encounter being a woman ama privileges? Okay, men have privilege, but men are privileged, but you're not.
I think ni hauallowingi ujionge, ubreak out, ucrash out.
Mm.
I feel like men they are allow you to crash out.
Hear me out.
I'm hearing you.
Sikatai, but then I tend to believe wanaume wakwanga wamepatiwa space ya, but also I think in the ile level kama tuseme venye sisi tuko campus, kuna hiyo we are obligated tusome. At the same time we do good with your grades, kuna time yako with your friends, and then maybe home kuna issues. And for example mi ni first born, upate kitu kama hiyo inaku affect when first born unapatiwa hizo mashit za home, uko na project unafaa kupatiana sijui batch ya kwanza, hauna tuseme essentials za project, tuseme watu wenye hawana lapi, ana struggle kutafuta mtu.
Responsibilities. Hauna phone.
But that's good. It's the same way with the men. I'm a man.
Mm-mm.
Nataka unisikie, bado ananyesha. Aya, ama tuseme akona tuseme akana underlying condition ya ka sickness ana go through, and then this is the same girl mwenye anaexpectiwa akue class 8, apeane assignment, akipigiwa simu home ambiwe ako sawa, aseme ako sawa, na hayuko sawa, ameinama siku ngapi,
Ashike. Na
hana food kwake, lakini mabeshte yake anashinda akimwambia, "Hey, you look good, you look good."
but sasa aizi ama akiopen up watu watamjudge.
Watu wanaonanga ni kama hata si kujaji
Mm. Sikujali.
Ni kama ama this thing ya
ukai damn.
Ama body is mzoga.
umeambia msee manze nimesota nini nini, anakwambia si we ni msichana. Like what do you mean mi ni msichana? So
But how do you do that? Mbona mnatumianga hiyo line?
What?
So ni
Hii si human.
Ati
msichana.
Address human.
nimesota, alafu mtu anasema ati siwe ni msichana.
we ni msichana.
Like mnataka nifanyaje?
What do you mean? What do you guys mean when you say that?
Hao ni NPC.
Aya.
Ati sijui mi ningekuwa msichana sijui ningekuwa na manyumba ngapi, sijui na magari ngapi.
Na gari sijui na do.
Alafu kuna mwingine alikuwa ananiambia juzi kwa gram ati mimi ningekuwa wewe saizi na yule mpoto uko nayo, mi saizi ningekuwa na own even mansion it's in Kilifi.
Uko na do?
Eish.
What? How?
Mtu anakuambia ama ni
Unaanza aje?
A guy.
boy.
But being a girl, mi na imagine, okay, my nini ya siku, umeamka asubuhi, huko una expect, let's say kama periods, huko una expect zimekuja. Ndio hiyo umefanya shit yako ni sawa, umekuja ni sawa, well and good.
Sina muda tena, sina nguvu.
Sina uwezo. So umetoka kwa nyumba, umetoka tu vizuri. Mpana na msee
Na ni uma na nyewe.
nyamaza.
Amekuongelesha vibaya.
Amekupi. So, nimepanda gari, msupa umevaa, umeweka curtains kwa kichwa.
Amekwambia hivyo.
Si ni example tu, like msee tu
Oh.
Nini?
You are human.
amekuchokoza, cheki cheki dem nini nini, macho nne ndo huyo, lakini kona a lot, a lot, a lot, but si tu umeamua tu uniharibie siku, like being a girl, being a woman.
Mbona uharibie by the mtu siku?
Unakubali kuharibiwa siku.
Si ati mambo na kukubali.
Kuna levels to this shit.
Like umeamka tu kama siku inaharibika.
Hiyo ni ukweli.
Kuna levels to this shit. Kuna unaona kaa sisi tumetranscend, tunajua how to handle humans. So like ni mentally pia like uone.
No. I'm just a girl.
Umetranscend ni
I'm just a girl.
You're just a girl, unaona hiyo ni mentality.
Me, I'm understanding them and I'm understanding you at the same time.
See, it's not about mentality. Mimi kuna time utaniambia shit, I'm okay with it. Na kuna time utanipata off guard, tutakosana.
Swali ni unaniambia kana.
Sasa hiyo ndio
You are.
Na hiyo swali haumuulizi yeye, wewe ujiulize wewe.
sielewangwi. Mimi.
Kama it's from a friend na maisema in some tone yenye like inakaa this some serious shit, nitamuuliza juu ni rafiki yangu anajua. But tuseme some random person, you don't know me. You're like you're just una exist. Hao ndio wenye wanafanya tu hizo basic shit. Kubomboya, kuvuta bangi, kulala. Unaona? So wewe unajua what type of human this person is, asikusumbue akili.
But sasa, okay, ndio nasema kuna time msee ataniambia tu hivyo na sita feel anything.
Basi ji-encourage.
But tena kuna time kuna
Shida hapa ni kunyesha.
si kunyesha, like as a
Kwanza ji-encourage na flaws zake.
Mbona hiyo time uko sawa?
girl niko na stages za moods, niko na nini, like we go
Hii ni fluoride.
Nyinyi wache kuwekelea fluoride.
Fluoride
si mbona
Ah, ah.
imeingia.
Tunataka kuwekelea fluoride.
fluoride.
I tend to believe, unajua kitambo kitambo before even Christianity and all that shit. Me by the usually blame Christianity. Ndio iwe fluctuate, watu wanakaa in very awkward states.
Bad humor.
Like tuna applaud rapists, tuna applaud like corruption.
Hadi leo asubuhi nimeona video fulani ati wana men wana create fake crowds ili wa sexually assault.
Ana kuna ile fulani, kuna huyu dem mtoto wako 11 years huko Pakistan alikuwa anaenda soko, ako na mimba, like
Hey,
But
11 years.
she's just 11.
Christianity sasa inaingilia wapi? Kwanza tuko Pakistan.
Yeah, lakini ni ukweli.
Zile comment za TikTok za
Christianity ni ile ya nini? Christianity, when I'm talking about Christianity, I am talking about religion itself.
tutadiscuss hapa back.
Religion itself. So me personally blame it. So I was coming to the part ya kusema kitambo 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 women walikuwa wamewekwa inapaa ile wamewekwa tu kuwa mothers, wakuwe caregivers, wakuwe kazi yao ni unajua venye tumeumbwa basically as women, kazi yetu ni kupeana kupeana, na bado sasa tukipeana tuna attract all
Kitchen maids. Like things.
But hiyo acha niwaelezee.
things, all things.
Hiyo ni yenu, hiyo ni yenu.
Me,
Hatuwezi blame hapa God. Sikizeni.
Na hata tumblame.
Sikizeni. Kwa Bible kuna huyo woman alikuwa hakuwa na nini, Elijah akakam oil ikamultiply, akatumia oil kunini. Hiyo ni economy. Haya.
What?
Ana alikuwa
ala.
Economy was just chilling.
priest. Sikia, alikuwa priest. So si priest, sio priest,
Anna. Hannah.
Priestess, priestess.
alikuwa okay, priestess, tuseme priestess quote unquote. Huyo mwenye alinini Jesus. So like point ni hii, occupations zenye women walikuwa like occupations bado zilikuwa open for women hata hizo times,
Mwenye alifanya nini Jesus?
Hai, hapana.
hiyo ancient times.
Mm-mm. Mm.
Unajua time ya Elijah it
But me
We do it back kwa
can't even be traced.
Yeah.
nyuma. Your story ya Christianity. It's a very huge.
So Christianity ndio imeundermine women.
Really like culture and religion.
cult,
Yeah, au Pakistanis wenye nimekwambia wana sexually assault people, si ni Muslims au si Christians. As in religion inaharibu watu.
Si naona nimetap nimesema religion. Sija. Si Christianity iko under religion.
yeah, of course.
But religion ni mbaya by the way, but God si na Jesus si wabaya.
Hakuna mtu amesema awe ni wabaya, honestly.
Hakuna mtu amesema hao ndo wabaya bana.
Makosa hata ilikuwa yetu. Makosa ilikuwa ya Adam Eve.
Unajua by the way kwa Bible inasema a woman should not even be raped.
Anasema a woman
Hatujakataa, hiyo nayo tunakubali.
should not anafaa wakae nyuma huko kwa altar.
Lakini
Si sorry, kwa church.
the zinaitwa ancient times ama kitambo kitambo kitambo, the way women kazi yao ilikuwa tu kupata watoi, so like they don't
What do you have to say about that?
Huko anakaa tushao.
hustle, they don't hustle, kazi tu ni ginene and you bring a create.
Kinene.
Nakaa tushao.
Kazi ni kazi ni kuzaa tu.
Unakaa Morigo inakwanga kuzalisha.
So tuna blame kitambo ama religion?
Hiyo
Tuna blame people
Both.
tutaongelelea next episode.
hawajatranscend.
Watu wenye hawaja grow up.
Hawaja transcend.
Yeah.
But bado hizo vitu zina happen hata saa hii, so hatuwezi blame anything.
Ama pia ni ile point ya like unaona some things in life, unaona mi siwezi settle for this.
Exposure.
Like mi sikuzaliwa nikuje niende shule, sikuzaliwa niende nikuwe bibi. I want something. So you do that.
Kama Sumana na Rasmith.
Mm-hmm.
Nara Smith si ako 23. Wana watoto wanne.
But I'm rich, understandable.
Yes, si ako kwa familia ya nini?
Hata si mabolari.
Familia ya to rich. Yes, yeye ni rich. TikTok yake ndio imefanya sana.
Inamaanisha like kama ako in the right age and stage. Sawa.
I mean, naona tu
Koda.
23.
sawa.
Hayuko rich aje? Si ana making zile vitu unique unique, sijui ana making.
Anakanga ni kama ukisikia tone yake anakanga ni kama anaongea like ana miss, ana yearn kutoka there's something that she wants bado haja identify yet.
But na hakuna kitu anaweza fanya.
Kuna hakuna kitu.
Huyu alisikiza wale friends wa huyu. Ningekuwa dem, ningekuwa saina GLE. Ndio huyu akaenda kutafuta GLE.
So guys, it's a wrap. Thank you for watching. Please like, subscribe, share.
Subscribe.
Subscribe.
In case you don't see us,
Mshi.
Ama demo kona biz. Shout outs.
Means what?
Business nini?
Business.
Business. Business naitwa advertisement.
Ni koda.
Mshamaliza?
Ni draw.
zi wana advertise.
Shout out. Shout out to me.
Encoder. Mimi ni Pedi.
Clara Koda.
Pedi wa skirts.
Jack of all trades.
By the way, hiyo inaweza kuwa brand name dead, Clara Koda.
Mimi ni Pedi.
Koda.
CC.
Pedi. Yes. Pedi wa skirts.
Tunakupata wapi pedi?
Pedi wa skirts anapatikana TikTok na Gram at Thrift Finds.
Art.
Eh? Tanitumia teka hapo.
Sikia hiyo, sikia hiyo. Sikia hiyo. Pedi wa skirt. Escapade.
Hey, deadly.
Ni dead.
Sana.
Abu naitwa nani? Siko abu na make to smart.
Kama nini?
Ya architecture ndio asikie vizuri leo.
The Egyptians believe.
Siko uko na biz. Siko uko na biz.
Yeah, mi sina biz. But we are coordinating with my friend.
Haya sawa.
Kwa Pedi.
Co-working.
Najua hiyo joke imempita.
Bye.
Haki ya Mungu hiyo coding ita.
Salimia Terry.
Nani?
Terina.
Terry Crews.
Terry Khan.
Najisalimia. Jo, hii sound bado inaruka. Na mbona hiyo kitu inapiga kelele hivyo?
Inafaa ikuwe kwa masikio.
Na why I don't know. Mbona Mungu ongojea kupiga mshene huko nje?
Baadaye.
Accountability. Mbona, mbona, mbona.
56.